Tumeona Kisangani kuna talamuka fujo ama vita kati ya Balokele na Banande. Fata video uone nini yenye inaendelea kule.
Toyambi Bandande. Batuka bana ya Tshopo, tofungola miso. Lelo oyo Tshopo tokomi entouré na Bandande. Bandande, biso nde toyambi bino. Toza bandeko na biso, tobalani, tosali. Mais immeuble oyo eza immeuble eza koreprésenter, ezoreprésenter territoire d'Isangi, coopérative de développement d'Isangi. Bato nyonso baleki na Isangi bayebi immeuble oyo, bayebi coopérative oyo eza partout na territoire na biso. Tozosenga na bandeko na biso Bandande, lokola bango bazoya corruption na justice na biso, toza na bango na mboka oyo, lokola basi batie justice na biso na poche, toza koregretter même la police na biso ya Tshopo baza corrompu na Bandande mpo na mbongo. Baza corrompu kobanda na parquet ti na se, baza corrompu na Bandande. Lelo soki moto ya Tshopo, lelo moto ya Tshopo so aza na dossier na Bandande, bazopesa Bandande valeur mpo na mbongo. Lokola bango bazoboma bato kuna, makila wana nde bazosombasomba na Tshopo, topesi bango agari. Mboka oyo toyambaka bato, mais soki totomboki likambo oyo, Bandande nyonso baoyo baza na territoire ya Isangi, baoyo baza na Opala, toza kobenga na bango bazonga na mboka na bango, bazonga epai na bango mpo balingi malamu.
Tozali bana ya territoire ya Isangi. Vraiment, soki l'État oyo baza na droit ya kozwa badécision sur makambo oyo Bandande bazoya komonela biso bana ya Isangi pendant que territoire oyo eza ya biso. Tolobi boye, pendant que makambo oyo ya liboso ya insécurité ngambo ya Lubunga esili nano te, mais lelo Bandande bazwi courage lokola balingi baya na système oyo ezalaki ya Est ya kobomaka bato na manduki. Yango lelo balingi bakotisa yango mpo na komeka peuple Lokele. Oro lelo soki likambo oyo ezali ya bana ya Isangi, elingi koloba ke Topoke akoya, Lokele akoya, Mombole akotika ndeko na ye te, Musoko akotika banoko te, akotika bandeko te. Elingi koloba ke biso tokoki kokende kosala makambo te oyo bango bazosala awa epa na biso. Yango tolobi boye, l'État akota likambo mpe azwa badécision, parce que biso ndenge toza awa, soki kokufa mpo na ndako oyo, tokokufa. La polisi bafanda awa mikolo nyonso, mpo moto akoya awa te, moto akokoma awa te. Ezali esika na biso bana ya Isangi, ekotikalaka ya biso. Ezali babiens ya Kafomo te, mais ezali ya coopérative mpo na badéveloppement ya bana ya Isangi. Lelo tolingi totika bana ya Isangi oyo mpo bakóma banani, bakuluna ou bien bato oyo bakosimba bamachette na butu, pendant que ntango bainitiative ya malamu boye ezali, il faut l'État asoutenir yango enoke moto aya kos'accaparer nango, on dirait eloko na ye. Soki décision ya malamu ezwami te, biso bana Isangi totelemi kobanda lelo, tolobi yango, tozozela dans quelques jours tozobanda kobengana nzela oyo, bango nde bakokima Isangi mpo baza bacommerçant, ata Bumba bakokoma lisusu te, parce que tozolekisa yango déjà na communication. Ezali problème na biso na bango. Même awa na Kisangani tokoselesele bamagasin na bango, bandako na bango, bazonga na Beni. Merci.
Bozwa bâtiment mobimba. Bana Tshopo toza menacé na Bandande. Biso na Tshopo tobomaka.
Mimi nawaza unasikia problème yenye iko banafia hii nyumba. Hii nyumba ni ya coopérative. Sijue sasa kama Banande biko nataka kuinunua wala, sababu Banande ni ba commerçant, inawezekana biko nataka nunua na aba banaona kama hii njo siège yabo ili pare. Sasa banaakize pia banasema kama justice njo inaanza kubachonganisha, sababu ukiwa na problème na Munande kwa hii eneo, ukienda kumustaki, hata kama yeye hana, hata kama yeye njo mwenye iko na kosa, batakukondane, donc batakondane tu huyu mwingine, donc aba bananchi ba ile kabila ya pale, maanake balokele, sababu banaakize banasema kama Banande bananunua justice sababu bo biko na pesa. Inawezekana Banande bonjo benye biko bakomersa kwa ile eneo. Sasa banakuwa kama ukikuwa na problème na Mundande, Mundande atapana tu pesa na affaire inaisha. Njo biko na akize banasema kama vraiment hii ni vita, gouvernement ione mbali ianze kubachanisha, na ni kweli gouvernement ione mbali isuluhishe hii problème, sababu hivi vinaweza kulamuka vingine. Kongo yetu kwa maproblème ya mingi, vitu vya hivi baenemi ya nchi sasa batapata sasa kitu kenyewe kitatuma banakamata hawa watu banabatengenezea magroupe, si munaona banabafanya hivi na hivi, mukuye tulibaambia hii nchi basi, na banatengeneza kitu pale kenye kitaanza kuua watu, mwisho rébellion italamuka, vitu vinakuwa vyengine. Kishasikia watu banaanza kuongea hivi, manake kuko vitu vyenye habiende. Gouvernement anapasha kuingilia kati, bapatanishe hii population comme ça baishi kwa amani, isifikie baanze kugombana, baanze kuuana, na sie bote ni Bakongole, kuwa nagombana kuwa na uana haiko maisha ya mzuri. Banduku, attaque ya Bakodeko Nizi mu chefferie, tuseme mu groupement ya Nzena, secteur ya Walendu Njati, iliua batu à peu près 19 pa kilo 30 km hivi na Bunia, ma 30 km na Bunia. Sasa shefu wa chefferie ya Mambisa Bangiba iko na fanya appel ku gouvernement batume basoda haraka, sababu abawezi kuwa naacha batu kwanza banakufa kisha wao wanakuya kuintervenir nyuma. Basoda banakuwaka wapi? Njo watu biko najiuliza kule, sababu watu biko nakufa tu. Umeona huku bametutumia video kutoka kule ya bale Bakodeko, lakini haiko video ya mzuri kuionesha mu YouTube. Tumeituma tu mu groupe ya New Congo App. Kama utakuwa mu groupe ya New Congo App, nawaza ulisha baona na maaction zao zebako nafanya haiko maaction ya mzuri kabisa. Vraiment kuelewa vya Kongo ni nguvu, ni nguvu. Mambo ingali mingi sana mwa hii nchi yetu yenyewe haiko ya mzuri. Mardi le 22 juillet 2025, mapambano makali sana inaripotiwa ku sud ya Masisi, mu village ya Kabotobo, Luke, Bukumbiriri, mu groupement ya Nyamaboko, Mfuni, Kibabi. Sasa depuis 4 heures du matin ya le 22 moto ilianza kuwaka mpaka hivi masasi inaendelea, milio ya masasi iko mingi na population banakimbia. Vita iko entre M23 na Bazalendo benye biko napigana ngambo ya kule. Vita inaendelea pia mu territoire ya Walikale, groupement Kizimba, kule nako Bazalendo na M23 banaendelea kukiwasha ngambo ya kule. Na ngambo ya Rutshuru mu Bukombo centre kuna kufa à peu près 8 personnes, donc 8 civils benyewe bamekufa kupitia vita ya M23 na Bazalendo. Mu chefferie ya Bwito, Nsisa, Kazuba, kule kote shida inaendelea, hata ku village ya Nkobe, Banakindi, donc ni masasi na population njo ba victime, sababu banakosa kwa kukimbilia, hakuna njia kabisa. Manake ile chefferie ya Bwito, manake ile partie yote ya Rutshuru iko arrosée na masasi, ça fait 2 semaines, na njo gisi bwingi ya vita yenye batu biko napigana kule, na njo bwingi ya bacivils kufa, sababu batu banakosa kwa kukimbilia. Sasa manyumba iko nalungula na bengine banalungulia ndani ya manyumba, donc inakuwa shida. Na ngambo ya Masisi, M23 ina réussir kukamata village banaita Luke na Katobotobo mu groupement ya Nyamaboko.
Bazalendo wamerudia nyuma, ba M23 bameoccuper ile village mbili kufatana na information yenyewe batu ya société civile bako nalalamika, banaisema ku batu benye banahusika. Bando kuko ka video kamoya kanatembea sana, ka video ni kamwaka tusujue ka mandat ya Tshisekedi, ka premier mandat ya Tshisekedi kwa anniversaire yake. Leo batu biko nazidi kurudishia kale ka video, banakatuma biko naonesha kama si munaona président mwenyewe muko natumainia njo ule iko nafanya anniversaire anakunywa mapombe. Ka video ka zamani ka mandat yake ya kwanza. Acha nikuoneshe kale ka video na usikie wenye watu biko nasema.
Mani, Justine, elle est décédée. On était à quatre. On était à quatre. On était à quatre. Justine est décédée. Maman, elle n'est pas venue, elle est à Bruxelles. On est à trois, à deux ici.
Toi, tu as arrêté d'enterrer les gens.
Oh, sans effet, sans effet, sans effet, sans effet.
Il va vous programmer.
Sans effet.
C'est un poète. Quand tu es là-bas.
Ah oui.
Reconnaissable. Non, vraiment, ça fait plaisir de vous
Non, c'est un grand plaisir. Jules, il faut t'envoyer des photos. Il faut t'envoyer des photos.
Je l'avais chargé de ça.
Mais oui.
Appelle-moi tous les vieux là que j'ai vus.
Tatu Henri est parti.
Il est parti.
Il est reparti. Oui.
C'est lui qui m'a dit que toi, tu étais là. Je dis, mais oui. Il est parti. Mado et... Non, Justine, ça c'est Denise qui m'a dit qu'elle t'a vu. Mais, oui, c'est elle qui m'a dit que tu étais ici.
Oui.
Mais Mado, je t'ai vu en piste, tu dansais.
J'ai dansé.
Ouais. Je t'ai vu comme ça.
Ok.
Excellence, on peut prendre aussi.
On va prendre la photo avec lui.
Moi, des fois, quand je suis au volant, je disparais. Mais pour tout ce qui est, il faut que je me donne l'autorisation qu'on les laisse marcher. Parce que le couvre-feu.
Pas belge.
Non, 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 non. On est de père et de mère.
Mais non, les Belges, on a déjà.
mais moi, On n'a pas de visa.
Les Belges d'origine congolaise.
Oui, moi, j'ai pas de visa.
Le droit de
père et de mère.
Mais le visa.
De père et de mère.
De père et de mère.
Il parle de couvre-feu ce soir.
On y tient.
Ah non, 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 bon, je ne sais pas comment on va faire. Mais... On dérange personne pour le couvre-feu.
Pour le visa.
Moi, je suis de père et de mère, hein, 100%. Hein.
Vous avez beaucoup accompagné.
Et qui a donné une autorisation.
Voilà, on est avec le président, il est sur notre table. Annie, au moins le président azoluka yo. Olingi kotikala trop na Belgique.
Non, on a arrêté, hein, la sécurité est là.
Ah, ils ont refusé. Chambouy, wewe ke mfete filme yonso ndi mwenze. Ndi mufilme bionso. Bivi kwamba, je vais t'envoyer.
Ka video njo aka banduku, mwa hii Kongo yetu muko mambo ya kuchekesha, eh? Eske pale Tshisekedi anasimama hivi saa hii banataka kunitukana, au wewe ni Muluba? Mi siko Muluba, mi siko Muluba, lakini mi natafuta tu kukwambia juu mwa hii Kongo kila mtu anapendaka vyenye yeye anasema njo vyenye bisikilike, mtu mwingine asiseme. Eske aka ka video njo kanazibia ni njo kanazibia basifanye kazi kenye iko naongea na hawa watu, ilikuwa kama kwa anniversaire yake, ka video ka zamani. Eske aka video njo kanazibia kazi isifanyike? Sione hata maana yenye biko natumia aka video. Kama unatafuta kudanganya mutu, hauwezi kuutiliser video ya hivi useme njo unatadanganya batu. Ni nguvu sana kudanganya mutu mwenye iko na akili, lakini kichwa bunga mwenye hana akili utaweza kumdanganya na kitu yoyote ile yenye utautiliser kwa sababu anakuaminia. Mais ka video sa aka Njo kuwa na partager, oh, si munaona pale iko nafanya maanniversaire, njo basi munaona, njo maana unaona hapende si Baswahili bako nakufa huku, njo yeye njo iko na kunywa mapombe. Ah, banduku, tukuwa na partager vitu vimwa vyenyewe biko na maana. Sijue kama kabisa aka video kako na maana. Maana yake batu balishaonge, batu biko nakarudishia mu magrupe ya mawhatsapp hata mara kumi kumi kwa siku. Sasa kanasaidia nini? Kanasaidia nini? Hakazibie kitu ku gouvernement, hakasaidie kitu pia kusie batu benye tuko na kapartager partager. Siona hata maana yaka video kama kako na maana gani, juu tu mutu kama alifanyaka anniversaire akaikala pale njo vraiment Mungu ye peke nchi yetu kwamo maprobleme za mingi sana. Batu wanasema oh, Zelensky, bako namaanisha Zelensky na Tshisekedi. Sizani kama vitakamata, sababu Zelensky ni presida wa nchi yenye iko ndani ya Europe na Tshisekedi ni presida wa nchi yenye iko ndani ya Afrika. Haiko juu ya aka video njo tunapasha kuanza kwa kufanya macomparaison, donc kucomparer comparer, ona hivi na hivi. Daere presida kama wa Ukraine havalake tena veste, anavalaka tu kama mabitu gani. Sasa si kila mtu iko na façon d'etre yake. Sizani kama hii njo yenyewe utakwea kabisa, unakwea kuonesha batu, unatafuta kuya kudanganya batu na ka video ka hivi. Tafuta evidence, tafuta video ya mzuri, tafuta kitu kya mzuri, njo utaikala na batu unabaconvaincre. Mais tuvitu twa hivi unakuwa unapoteza tu muda bure kulalamika, muda bure kuponda wakati, kujiingiza mu madepression yenyewe haitakusaidia kitu. Mwisho utafika mkufa na matension yenyewe, na inchi inaendelea. Bale ba autorité kama ba autorité ba dirigeants ya Kongo bako nakula mafaranga yabo kule, we huku unabakia mu madepression kupartager partager ka video ka hivi kana kuingiza, unakia kugonjwa hata magonjwa ya tension, wala unakia gonjwa hata crise cardiaque, unapike crise na bale biko kule habakujue. Njo maana tukuwe na partager sometime vitu vyenye vinatuconcerne, tunaona kama kupitia hii kitu tukilalamika peut-être batu bataweza kutusikia. Maybe ya hivi bitakuingiza mu depression, utakuya kufa bure. Tuachane na hii mahabari yenye haina kichwa na migulu. Na hiyo munatani chamba, oh we ni Muluba, oh wewe uko hivi na hivi. Sie tunakritikiaka kila kitu kenye kiko napita ku société yetu. Tumekritikia hapa gouvernement ya Tshisekedi na ministère ya sport gisi kuna tesa batu 60,000 francs njo kuna bapatia comme salaire ya par mois. Tulicritiquer wala hatukufunga binywa. Sasa haiko juu tunataka sema hii njo nataka sema oh we ni Muruba, oh we ni Muruba, maanake c'est dommage. Nchi yetu kuna mambo mingi yenyewe. Sometimes unaweza kusimama hivi unaanja sema huko naongea vitu vya maana kabisa, lakini juu ule mtu akupende, hapende vinye uko naongea, anakwambia we uko kichwa bunga, anakwambia we vraiment hauwazake mzuri, anakwambia we hauna akili. Omwe ile chuki yake yenye natafuta kupanda mubatu, ile njo anatafuta kuonesha batu kama ile yake njo akili, kupanda chuki na maubaguzi. Donc iko natengeneza chuki na ubaguzi en même temps. Sasa ile njo na baonesha kama ile njo akili, na anapenda kubaobliger muitike ile habari yake yenye anabaletea, habari ya chuki, habari ya ubaguzi, biko njo na kupandikiza hayo. Na wewe mtu mwenyewe ulisoma, unaona tu lupapa lunaitika na lunaanza kutembea, lunaanza kutembelea kwa vitu vyenyewe mtu alisema. Na njo maana sie bakongole jusque là, malgré kulalamika kusema sema, iko facile sana, facile sana kutuavare, facile sana juu Kongole huko naona mtu mwenye hakusoma, Rwande mwenye hakusoma anakuya na kupropose ka kitu umo ulisoma, unaitika. Il suffit tu ka 10 dollars ka accompagner le kitu nyana kwambia, unaitika. Wewe mwenye ulisoma, uko licencié, uko docteur, uko nani, uko nani, unasikia mtu mwenye hakusoma, Rwande mwenye hakusoma anakuya juu bienye atakwambia biko accompagner na ka 10 dollars. Unasikia lupapa lunapata wazimu, lunaanza kulalamika lalamika mu mitandao ya kijamii, lunaanza rukaruka, si munaona vitu viko hivi na hivi, si munaona vitu viko hivi na hivi. Ah, Kongole, tuko naangaliaka nini tutasema na nini hatuwezi sema, tuko naangaliaka nini tutafanya na nini hatuwezi kufanya. Vraiment Tuchanger mentalité. Mentalité yetu iko chini sana, njo maana kila kamutu kanajua kama katatengeneza vitu katakia ndani ya Kongo bataitika, sababu kinye bo biko nataka ni kucontrôler. Bakisha contrôler mind yako, mindset yako, kunaisha, kunaisha. Angalia gisi bako na contrôler nini mindset ya viongozi yetu. Viongozi yetu bale ba soi-disant intellectuel ba mingi banakamatika, sababu aba batu bameréussir kucontrôler mindset yabo, banaréussir, banamununua intellectuel congolais na anaona kama ile maisha ni mzuri, anasababu mission yake ndani ya nchi kama ni kufanya na kutumikia nchi ya Kongo, nchi yake. Intellectuel wa Kongo ba mingi, ba intellectuel ya Kongo leo bako tayari bamununue, bampatie kapesa kenye katamfanya kwenda kuishi France kama combien des ans, na anacéder nchi yake, anaipana mu ba étranger. Njo problème yenye tuko nayo. Mutu kuna kuletea ka kitu kenyewe ka ovyo ovyo na unaitika, bana kuproposer ka pesa kupitia kale ka kitu, na wewe unakabeba kale ka kitu, unaanza kwenda naonesha batu na unapenda batu, unapenda kuconvaincre batu bakuitikie tu, bakuitikie tu, kuona kama ile yenye wewe unaleta njo ya mzuri sana kushinda ya bengine. Huku ndani uko déjà na maambitions zingine, kumbe ulishakula tupesa twa batu. Après kula tupesa twa batu, unapenda kuye kuconvaincre batu na vitu vyenye havina kichwa na migulu, na unakamata batu bengine, pengine utaleta na wewe ma 100 francs, 100 francs, unabadanganya danganya, wewe ushakula huko kamonta ale. Njo rôle yenye sasa ba intellectuel ya Kongo bako nayo ile. Unakuta sasa hata mumbuti mwenye ya kusoma, mwenye kule mupori ya nani, mupori ya forêt équatoriale, anaonekana kuwa na akili sana kushindia mtu mwenye alisoma, mwenye iko naikala mutauni, iko na manyumba, anamshinda. Sababu ni nguvu sana mwile groupe ya bambuti, wewe uende kumconvaincre mumbuti mwa kusema sema uue aba ndugu yako, hawata kuitikia. Bataanzana na wewe kukuua wewe kwanza. Kwanza watajiuliza wewe unatoka wapi, nini yenye nakutuma ubambie vile. Sasa entre huyu mumbuti mwenye mnashinda kumconvaincre na weye citadin mwenyewe unatoka mutauni, uko na manyumba, unekalaka mutauni, ulisoma, uko hata licencié, uko hata docteur, unashindwa kufanya venye mumbuti anafanya, unashindwa kurésister mbele ya tuma 100 francs, unasaliti nchi yako, unauzisha nchi yako juu ya tuma 100 francs. Sasa entre we na huyu mumbuti mwenye ya kusoma, mwenye iko mupori, mwenye iko na akili ni nani? Njo kunaona kuta bibatu bilisoma, bipapa bizima bilisoma, biko na masomo kweli, unasikia kilisoma ku université ya États-Unis d'Amérique, sijue kama wapi kule, kilisoma ku université ya Belgique, ya France, ya wapi, lakini angalia bitu venye lupapa luko nafanya, unaona ni mapumba kweli, mkichwa hamuna kitu. Mkichwa hamuna kitu. Wakati lumutu luzima lutenda lunaanza uisha bandugu yake, kisha unasema sema ule lumutu luko na sheria, lulisoma sana. Ile ni kusoma sana au ni bujinga? Ile ni kusoma sana wala ni bujinga? Banduku ba Congolais, tuchanger mentalité. Mentalité yetu iko chini sana. Tabia ya ba intellectuel ya hapa kwetu Kongo ni akisha kula pesa kule kwenye balimpatia pesa, anaanza kuconvaincre, sababu bako nafanya hii bujinga yabo yote au nom du peuple. Banaiba au nom du peuple, banauana au nom du peuple, banafanya madégâts au nom du peuple, bako nafanya pillage ya minerais au nom du peuple, kila aina ya mazambi yenye bako nafanya mwa hii nchi au nom du peuple, sababu banayua kama Congolais anaishi kwa morale, atakuya na morale, atatengeneza discours yenyewe itabafanya nyie ba population muitike, muanze kumufata na muanze kufata vyenye anasema, parce que balishaka kutuelewa. Tumeona vitu mingi na tumesikia voice za mingi sana zenye Banyarwanda bako natengeneza, kama tuliisha bajua nyie muko dhaifu sana, hamutatuweza, tutabatawara, tutabatawara. Haiko bure njo bale batu banasemaka vile, banasemaka juu banajua byenye bako amo, sababu ndani ya nchi batu bakisharéussir kununua ba intellectuel yenu, batu benye biko naongoza, biongozi benye napasha kuwa biongozi, basi kunaisha. Unayua kama kichwa ikikufa huku chini kuliisha kufa tayari, manake msijisumbue. Sasa hawa batu baliréussir kununua esprit ya ba intellectuel congolais, donc ni facile kuba avoir, sababu ni kutumikisha tu pesa, banacéder, tandis que Mu mainchi ingine, malgré bumasikini tu mwii mainchi tu ya hapa pa kwetu, malgré tumabwiziwizi tuma corruption tuko, kuko secteur yenyewe batu habawezi kula corruption, ni secteur ya kusaliti inchi. Ndugu yangu, utaenda muinchi yoyote ile, hata hapa Tanzania tu hapa kubajirani, e bwana, pale kuko corruption ya grave. Mutuulize sie benye tunapitaka manjia ya rejareja, hii manjia ya kwa mfano ukitoka Burundi unaenda ti Sosumo, Sosumo unaweza ingia mupori pale, unaenda kuvuka Tanzania. Mbele uvuke kuna kwa basoda pale ba Burundi, unapana pesa kidogo, bana kupana pale ngambo ya Tanzania pale, nabo unabacorrompre na pesa unapita. Lakini mukitu ya kusaliti inchi, ndugu yangu, maana yake ni bora afe na njala, bingine vyote utamucorrompre, utamupatia pesa na anabeba na anakula. Lakini mu affaire ya kusaliti inchi, akishajua hapa hii affaire ni affaire ya kuuisha batu, anaanza kuwaza kama hapa damu inaenda kumwangika pale, unajidanganya na unarisquer pale pale banakuarrêter bale bale benye ulienda kubaproposer, saa ingine banakuuia pale pale. Njo gisi batu bana, donc unasikia buzalendo. Haiko kusema mwa ile mainchi ingine corruption haiko, corruption iko tena sana, sitakudanganya, tena sana. Uliza hata habari ya Kenya. Kenya banakula corruption grave. Polisi, tuko na bandugu hapa bakatale kama ni bongo wala ni kweli, polisi ya Kenya nakula corruption grave. Mais mu affaire ya inchi, ndugu yangu, hauwezi weza, ni nguvu sana. Mu affaire ya kusaliti inchi ni nguvu sana, hautaweza. Sasa bale ni batu benyewe mawazo yabo ndani ya roho yabo, tuseme zamiri ikingali inatumika, tandis que hapa kwetu zamiri ilishatoka ya batu benye bamesoma. Batu benye abakusoma njo banabakia bako na akili, njo banabakia bako na contrôle ya nini, ya nani, ya mindset yabo, tandis que benye balisoma nombre ya kabambi njo benye biko na saliti inchi.